Ili Kenya iendelee ama iweze kuendelea na kushindana na mataifa mengine ulimwenguni, ni muhimu kuimarisha elimu ya hisabati badala ya kuifanya somo la hili kuwa somo la hiari. Ningeomba wadau wetu wa elimu wahakikisha kwamba somo hili limefanywa somo la lazima.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Baada ya Wizara ya Elimu nchini kubadilisha somo la hisabati kutoka kuwa la lazima na kuwa la hiari, hatua hii imeendelea kuibua hisia mseto hasa kutoka kaunti hii ya Isiolo. Askofu Daktari Balozi Stephen Kalunyu wa kanisa la Nika akiongea na Headmaster Networks hii leo amesisitiza umuhimu wa somo hilo kuwa la lazima, kwani litasaidia pakubwa wanafunzi katika nyanja tofauti.
Jina langu ni Bishop Professor Balozi Stephen Kalunyu, Diocesan Bishop wa NICA Mission Diocese. Ili Kenya iendelee ama iweze kuendelea na kushindana na mataifa mengine ulimwenguni, ni muhimu kuimarisha elimu ya hisabati badala ya kuifanya somo la hili kuwa somo la hiari. Serikali na wadau wa elimu ni muhimu kuhakikisha kuwa hisabati inaendelea kuwa somo la lazima kama tunataka kubaki kuwa nchi ambayo inaweza kushindana na mataifa mengine. Hisabati ni muhimu katika upangaji wa nchi, wa bajeti, wa biashara, wa kilimo na uhandisi wa fedha za binafsi. Hii ni kumaanisha basi hisabati kama haimo kuna mahali utafaulu vizuri. Kutumia fedha zako pia itakusaidia kutumia fedha zako za binafsi. Kwa hivyo kuifanya ya hiari itafanya watu wengi wale wangefanya kulegea, na tunajua kwamba watu hawapendi hesabu, sababu inachumbua akili, na ukizoea kusumbua akili ndipo utakapokuwa na ustadi wa kutatua changamoto za maisha na kutafuta mbinu za kufanya mambo vizuri.
Daktari Kalunyu anasema kuwa maamuzi ya Wizara ya Elimu yatapelekea upungufu wa wanafunzi wanaosomea kozi zinazohitaji somo hilo na hivyo kupelekea upungufu wa wataalam katika sekta tofauti.
Ni msingi wa kitaaluma katika udaktari, uhandisi, teknolojia, uchumi na biashara. So katika na sekta zinginezo zote hisabati inakuwa sasa hakuna sekta ambayo inaweza stawi bila kuwa na hisabati. Kufanya somo hili la hiari kutakuwa na madhara kwa Wakenya. Ningeomba wadau wetu wa elimu wahakikisha kwamba somo hili limefanywa somo la lazima. Vilevile najua kwamba teknolojia hii yaani teknolojia yoyote katika dunia itahitaji hisabati na pia itakuwa mzuri kuhakikisha kwamba tumehakikisha kila sekta inaruhusu utumiaji wa hisabati, na vilevile watoto wale ambao wanafanya somo hili watakuwa wanaweza kujizolea nafasi za kazi katika sekta zote.
Askofu Kalunyu hata hivyo ana wito huu kwa serikali.
Many industries require mathematics skills, including finance, accounting, engineering, data science. A decline In mathematically skilled graduates could slow down economic growth in our country. Increased vulnerability to financial fraud. People without basic math skills are more likely to fall victims to financial scam, predatory loans, and misleading investment schemes. Mathematics empowers individuals to understand interest rates, inflation, and personal saving. Math is not just for engineers and scientists, it is essential for everyday life, economic growth, and technology advancements. The government and education stakeholders must focus on strengthening education rather than making it optional.